Hali ya maisha huwa wakati mwingine haikuruhusu wewe kuvaa suti. Suti haitaki mtu uwe una mishemishe nyingi.
Hapo sana ni pointi na ni lazima
Yani una mambo mengi, unazunguka wewe Kariakoo, mara ukabebe mzigo fulani, sija afu umevaa suti hapa.
itaki hiyo hiyo
Hii inakuwa haipendezi.
Hiyo isiwe haipendezi.
Kuna wakati mwingine unakuwa umebeba mifuko ambayo sio rasmi na shughuli
Mm.
kabisa,
zako ndo zinakuhitaji hivyo. Sasa hiyo suti itakuwa haina maana tena, huwezi kuvaa suti.
Mm.
Umebeba tu mifuko ovyo ovyo.
Mm.
Upo huku na huku.
Kabisa.
Alafu kingine,
Halafu pia huwezi kuvaa suti wakati wewe huna uwezo wa kuwatuma watu, wewe unatumwa tumwa, tunaenda kule, fanya hivi, fanya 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 hivi.
lazima uwe na. Kwa hiyo ukivaa suti pia unatakiwa uwe na uwezo wa
Eh.
yes.
kutuma,
Wewe ndo unaagiza, unatumwa hapo, wewe naomba kitu
Mm.
unataka hiki jamani.
fulani, lete kitu fulani hivi hivi na ile. Yaani sio wewe ndo unatumwa tumwa tu. Yaani wewe umevaa suti afu unatumwa tumwa, unazunguka zunguka ovyo ovyo.
Ah, ah. Eh. Unakuwa unaidhalilisha suti.
Hiyo kitu.
Ano sasa kuna sisi watu wengine.
Mm. Au unavaa au
Ngoja nimesahau kuvaa kadude kangu ka Interpol. Ngoja nikavae hapa.
Alafu pia ukivaa suti,
Sasa hapa tunapokea maelekezo. Ukiwa na haka ni hapa tu.
yaani hata kama unaenda labda kumtongoza binti fulani, labda umekutana naye unamtongoza,
Umemuona huyu, umemuona huyu.
mm.
yeye hatarajii kama kuna kitu ambacho anaweza akakizu, especially labda katika masuala ya kulipa bills na nini, kuomba pesa afu wewe ukarefuse, hiyo hapana,
Kobo.
Mm.
Mimi asili.
ukakataa.
Hapo hapo kwa Mbogambi. Kobo, unajua maumivu ya kukataliwa, unamtongoza mwanamke ukiwa umevaa suti, alafu akukatae na umevaa suti.
Mm. Mm. Na suti yako yani.
Yaani
Yaani kwamba
Sasa
kwa muda unamwambia sasa sikiliza, achana na mimi. Yaani wewe usinikubali mimi.
hebu angalia basi hata kubali hii suti.
Kwa heshima tu ya suti.
Mm.
Mama, fanya mama. Hawezi kunika mimi, kwa kweli nitakutongoza siku nzima.
sasa yeye hakubali suti.